Ni wewe ukaribie God kama unataka sin iende. Hiyo masturbation uko nayo, hiyo drugs uko nayo, seek God kabisa, then hiyo sin itaenda peke yake, kwa sababu hakunaga sin inawezaga kustand before the presence of God. Na hiyo swali nimepata na wasee wengi sana wakiniuliza, manze, tena nilikuwa na pray kitambo, nilikuwa gamzii kwa word kitambo. Acha nikuambie, kitambo nilikuwa naomba kitambo, nakwambia nilikuwa na fast, ai, kwenda church nilikuwa naenda kwanza, makesha ni aje, nilikuwa na nazidi sana. But what happened? What happened? Moto ya God ikaisha kwa life yako. What happened? Ukaacha kukuwa na hiyo fire ya God. Ni maybe umekuwa busy sana kwa life, umekuwa so busy, umesahau kutafuta God, kwa sababu hii world vile imedesigniwa, mi nakuambia system inataka tukue so busy tusahau na God. Hiyo ndiyo hesabu ya hii system. One world government ita make sure tumekuwa so busy kwa hii world tusahau God, kuseek God, na God ndio price uweze kustrike balance. Uko kwa world iko so busy, kila siku ni mboka, kila siku ni mboka, na bado kuna kutafuta God. Ni lazima ustrike hiyo balance. It is upon wewe uenda mboka ndio ukule, na bado uende una search God. Wacha nikushow, kutafuta God si rahisi, na mi huambiaga wasee, kutafuta God sio urahisi. That's why unaonaga mpaka kwa Bible yenyewe wasee wanapendaga kuquote Jeremiah 29:13 ati "Seek me and you shall find me." Sikataa, hivyo ndio Bible imeandikwa, lakini hebu angalia hapo chini Bible inasemagaje? Bible inasemaga, "Seek me and you shall find me when you seek me with all your heart." God si mtu hivi hivi ati utampata tu huku. God ni God, na lazima utoe jasho ukiseek God. Lazima utoe jasho ukienda kesha. Lazima uchoke sana manze kusoma word kila day, kujisukuma, yani usome hiyo, usikize hiyo sermon. Lazima kujikaza kufuata God. Number two ni sin in your life. Sin in your life waga inakufanya ukuwe mbali na God mpaka ushindwe kupray. Unaget? Unashindwa kupray juu umejiindulge na sin, kwa sababu anytime waga una sin inakuwaga hard sana kwenda kwa God kumchapia, mpaka waga unaona aibu juu umesin. God angaliaga kila saa ni kama ni light. The more waga unamu approach, the more life yako waga ina shine, the more body yako waga ina shine. Mchukue for instance ni bulb ya stima. The more unakaribia light, the more shadow yako waga inakuwa kadogo. In this respect, God ndio the light of life, kama vile alisema kwa John 8:12, "I am the light of the world." The more waga unakaribia Christ, the more mpaka sins zako waga zinaanguka automatic, juu sin haiwezi stand in the presence of God. That's why naambiaga wasee hata pale kwa ma comment zone na pale kwa ma inbox, wasee wakiniuliza, "Ni aje manze, man of God, na struggle na hii kitu, nitadu nini?" Mi hukuambiaga hii kitu ni seek God, walk in the spirit, karibia God zaidi, kula Bible zaidi, enda fellowship zaidi, then hizi stuff zitakuja zikianguka. Ni wewe ukaribie God kama unataka sin iende. Hiyo masturbation uko nayo, hiyo drugs uko nayo, seek God kabisa, then hiyo sin itaenda peke yake, kwa sababu hakunaga sin inawezaga kustand before the presence of God, lazima ihepe. But the more unakuwa we hauyuko na God, the more ile masturbation, the more drugs, the more immorality inakukamata. But the more unakaribia God, the more una shed sin. So ni upon wewe kama unataka kuchange, kama unataka kuacha hiyo sin ya masturbation, kama unataka kuacha hiyo sin yako ya drunkenness na kutumia madawa, seek God zaidi, then hiyo sin itaisha nguvu. Na sikwambii ni rahisi, no, sijakwambia ni rahisi, ni ngumu sana kuseek God. So ni day in day out, day in day out, day in day out, kugrind kwa huyu God mpaka ukuwe free. Number 3 inakuwaga ni heart imedunga dungwa, heart imegonga gongwa, contrite spirit.
Heart imedunga dungwa na chuki za watu, anashindwa kwenda kuomba. Unaelewa? Mambo inakuwa ngumu, ana lose job, bills zinapanda, ana do, watu wamefukuzwa shule, hiyo moyo inakuwa ngumu, anashindwa kuseek God. But hesabu ni hii, kama vile nimekuambia, God si mrahisi kupata, lazima ustruggle kupata God, si mrahisi. That's why ulikuwa unasikia mpaka Christ anasema, "Come unto me." Akwambii mimi nakuja kukutoa mizigo, anakwambia wewe kuja. Huu ni God mnaongea na yeye. Come unto me. Kwa Isaiah 1 anawaambia, "Come, let us reason." Asemi "Let me come and we reason together." No. Anakuambia, "Come, let us reason." Nyinyi kujeni. Kwa sababu the more waga tunasongea kwa God, the more God waga anatusongea. The more tunakuwaga tuna turn back kwa mambo ya God, the more God waga ana turn his back. Mnaenda mbali na God. So that's why unaweza sikia saa msee akisema, "Ai, kitambo nilikuwa naomba." Wewe, kitambo nilikuwa naomba, lakini siku hizi siombi, siku hizi hata siendangi kanisa kwa sababu ya mambo imekuwa mingi, ama heart yake iko wounded, ama sin kwa life yake.